Safi kabisa, watazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, hamjambo popote mlipo. Karibu ni kuelezee yale ambayo yameweza kujiri siku ya leo ya Jumatatu, siku ambayo ni ya tarehe 13 mwezi ni wa 11 mwaka 2023, siku ambayo mlikuwa mmepewa kwamba ni holiday hapa nchini, holiday ambayo haipo kwenye kalenda ya serikali. Bwana William Samoei Ruto alikuwa ameitenga siku hii ya Jumatatu ili Wakenya waweze kujiunga naye kupanda miti. Lakini unajua lengo la William Samoei Ruto kuwapea siku hii muweze kupanda miti, mnajua analenga kupata mamilioni ngapi? Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea. Lakini kwanza kabla hatujafika hapo, William Samoei Ruto aliweza kuleta kioja upande wa UKAMBANI, mahala ambapo alikuwa siku ya leo Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2023, mahala ambapo alikuwa anawaongoza wananchi upande wa UKAMBANI katika kaunti ya Makueni. Si kaunti ya Makueni ndiyo yake Kitula inaitwa nani yule? Huyu Mutula Kilonzo Junior ndio walikuwa wanaongozana kuweza kuongoza wananchi kupanda miti. Takuelezea ile deal ambayo ana aim, yale mamilioni ambayo ana aim, yani anawaachisha kazi muende kumpandia miti, yeye apewe pesa. Nitakuonyesha kila kitu. William Samoei Ruto kipindi ambapo ulikuwa upande wa Makueni kupanda miti kama kawaida, kulikuwa kuna kioja, bwana nusura aanguke chini, nusura aanguke chini. Yaani anaamua kufanyia mataifa ya kigeni tenda ya kupanda miti hapa nchini, akiachisha Wakenya kazi, huku yeye karibu aweze kujiletea aibu kwa kuramba chini. Kipindi ambapo alikuwa anaendelea kupanda miti, kulikuwa na kanda ambayo hamjaonyeshwa, lakini mimi nimeweza kuinasa kutoka kwa ile live streaming. Unajua lazima kila kitu ambacho kinatokea hapa nchini lazima niweze kukifuatilia. Na nielewe mtazamaji wangu. So kipindi ambapo nilikuwa nafuatilia fuatilia hivi bwana, nikaona William Samoei Ruto anataka kuramba chini. Watu wanaulizana, je, alikuweko na nguvu ama ni utelezi ulikuwa? Chukua sekunde yako moja uweze kuangalia, alafu ni kufichulie siri kamili ya kupanda miti hapa nchini. Nadhani umeweza kuiona. Maaskari wake pamoja na wale watu ambao walikuwa wamemzingira wakakimbia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamshikilia asije akaanguka chini, isambae katika rubaa za kimataifa kwamba William Samoei Ruto aliweza kuanguka chini kipindi ambapo alikuwa anapanda miti. Kumbuka kwamba William Samoei Ruto ameweza kutumia mamilioni akadeploy mawaziri wote hapa nchini kuelekea kwa kaunti mbalimbali. Niliweza kuona mahali kwingine hapo hivyo mawaziri walikuwa wamepewa kaunti mbili mbili ambapo walikuwa wanazunguka kuweza kulaunch kupanda miti. Na nielewa jinsi ambavyo unaona hizo picha hapo. Na yule ambaye ni waziri talkative hapa nchini tunamuelewa, Waziri Bwana Moses Kuria ameweza kutufichulia kwamba msije mkadhani eti kwamba mnapanda miti hivi hivi, mnadhani kwamba eti mnapanda miti hapa nchini ili kuweza kujinufaisha. Hapana. William Samoei Ruto kuna deal ambayo anamulika. Nakwambia William Samoei Ruto na pesa. William Samoei Ruto na pesa. Kwa hivyo kuna deal ambayo anamulika, na ndio maana akaweza kuwapea wananchi nafasi wasiende kazini, wapande miti. Je, wewe ulienda kibarua chako cha kila siku kutafuta mkate wa kila siku, ama uliweza kusikia mambo ya Zakayo ukaenda kupanda miti? For real, mimi sikuacha kwenda kutafuta bwana gorogoro moja, kutafuta unga paketi moja, eti kwamba naenda kupanda miti, mjamaa mwenye anakuja kujinufaisha mamilioni ambaye anapewa. Mimi nilienda kazi yangu ya mjengo.
Mimi niliwaambia kwamba tulisoma tukamaliza, kazi hamna hapa nchini. Kwa hivyo unapambana na ile kazi ambayo unapata. Mimi nilikuwa mjengo, sio hii kazi ya housing levy yenye mnasikia sijui mjengo nini, hapana. Ya mafundi tulikuwa tunasaidiana ili kuweza kupata 350. Siwezi nikaacha kazi yangu alafu niende kufanyia mwanaume mwingine kazi. Hapana. Je, wewe uliacha kazi yako ukaenda kusaidia William Samoei Ruto kupanda miti ili aweze kupata pesa? Sikiliza. CS Kuria reveals reasons why Kenyans will plant 15 billion trees. Kuria ameweza kuwafichulia Wakenya mbona mnakazwa kuweza kupanda miti bilioni 15 hapa nchini. Yaani kumbe William Samoei Ruto yeye Kenya anafikiria tu ni pesa penyako. Kumbe huyu jamaa aweza akafanya biashara bila ya pesa. Sikiliza. Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria on Monday revealed plans by the government to sell carbon credits to Western countries. Western countries unadhani ni country kama gani? America, United Kingdom, mataifa mengine hayo. Australia, mataifa kama hayo yale ambayo unaona yana umaarufu hapa nchini, haswa Marekani. Haswa Marekani. Tangia William Samoei Ruto aweze kuwekwa mamlakani na Marekani, huwa Kenya Marekani wanamuamurisha yeye ukifanya. Carbon credits, also known as carbon offsets, are like environment points. When you cut carbon emissions, you earn points. Others can buy these points to balance their own emissions, promoting a clean planet. Nadhani kwamba mtazamaji wangu unaelewa kipindi ambapo maybe factories, viwanda vinatoa moshi ambao bado hujakuwa treated. Ule moshi unaenda unaunda kitu ambacho kinaitwa blanket. Blanket ambayo inazuia maybe inaleta madhara katika miili ya binadamu. Na Marekani wako mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wanapunguza ile blanket ambayo inaenda inajiunda katika tunasemaje angani ama vipi? Unaelewa kipindi ambapo moshi unatoka katika factories ambao haujakuwa treated, unasema kwamba inaenda inaharibu hewa, unakuta kwamba mazingira yanaharibika, unakuta kwamba kipindi ambapo tulikuwa tunapata hewa kama ni, yani tunapata mvua kama ni mwezi wa saba, unakuta kwamba hewa imeanza kuharibika, ile mvua ya mwezi wa saba imeanza kupotea. So Marekani ipo mbioni kuweza kucut those emissions, na ili kuweza kucut those emissions wameweza kusema kwamba mataifa yaweze kupanda miti, na yule rais ambaye ataweza kupanda miti ataweza kupewa points, bonga points, na bonga points ambazo atapewa ni pesa. Unanielewa? Speaking during a nationwide tree plantation exercise in Nandi County, Kuria cautioned foreigners polluting the environment, maintaining that the government is determined to capitalize on the achieve its own environment conservations. Unaona, nilikuambia kwamba mawaziri walikuwa wamepewa kaunti mbili mbili za kupita. Kuria alianzia Kisumu akaelekea upande wa Nandi. Unaelewa? Na Kuria upande wa Nandi aliweza kutuambia kwamba serikali ipo mbioni kuweza kujiundia environment yake ambayo ni clean na waweze kujipatia bonga points. Na yule rais ambaye ataweza kuibuka mshindi kwa ama ataweza kutangulia kwa kuweza kupata bonga points nyingi atapewa hela. Na ndio maana William Samoei Ruto aliweza kulaunch kitu ambacho kinaitwa planting 15 billion trees in Kenya. Unanielewa? As we go forward, we will sell carbon credits to the foreigners who have more money than us. Continue destroying the environment as long as you pay us and the youth to get employment. Unasikia? During the event, CS Kuria lauded President William Samoei Ruto for hosting the African Climate Summit 2023, which was used as a platform to highlight matters climate change in the continent. Instructively, in June, Nairobi also hosted the largest auction for carbon credits in the world. Unaona ile mambo yenye ilikuwa ya carbon ya Climate Summit, African Climate Summit Nairobi, ndio haya. So William Samoei Ruto yuko kwenye biashara, yuko kwenye biashara. So nyinyi mkaachishwa kazi. Mimi nimekuambia nilienda kazi yangu ya mjengo kama kawaida.
Nyinyi mkaachishwa kazi ili kuweza kufanyia mwanaume mwingine kazi ili aweze kupata bonga points za kufanya nini? Za kufanya, yani za kupewa hela. Nilikwambia kwamba William Samoei Ruto aliweza kuwa deploy ma CS kuelekea kwa kaunti mbalimbali. Na hawa CS mtu aweze akatumia gari kutoka upande wa Kisumu mpaka Nandi, ataweza chukua almost one day. Lakini sasa hawa mawaziri wote ndege ambazo walikuwa wanatembelea waliweza kulipiwa na serikali. Na nielewa, na unaelewa kwamba mtazamaji wangu, kuweza kukodisha kwa haya ndege per day is almost 1.5 million per day times 23, times 23 kwa wale mawaziri wote ambao tuko nao utapata pesa ngapi? Hivyo siku ya leo peke yake, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kulia taxes ziko juu, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kulia kwamba gharama ya maisha iko juu, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kulia kwamba kazi hamna, serikali iliweza kutumia zaidi ya bilioni 30, yani milioni 30 kuzunguka tu kutumia ndege ili kuweza kulaunch mradi wa kupanda nini? Kupanda miti, wakiwa wana aim kupewa pesa kutoka rubaa za kimataifa, jinsi ambavyo Moses Kuria ameweza kutueleza. Na ndio unauliza mtazamaji wangu, je, wewe uliacha kazi yako ukaenda kupanda miti kusaidia mwanaume kupata bonga points? Mimi nimekuelezea nilikuwa kazi ya mjengo, na ndio nimetoka kazi ya mjengo nimekuja direct ili tuweze kupashana, tuelezane, je, ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa lako tukufu la Kenya? Umeweza kuona mtazamaji wangu, magari ambayo hao watu wanatembelea ni ushuru wako kwanza. Zile pesa hazijakuja, lakini wakipanda miti mingi, ikihesabiwa kwamba walikuwa wamepanda miti mingi, wanapata zile bonga points. Unaelewa? Na ndio maana hawa watu wako kini. Akiwa ameshikilia mti jinsi ambavyo umeona hapo, anapigwa picha. Akiwa anasindilia mti kwa mchanga, anapigwa picha. Akiwa ameinua kijiko, anapiga picha. Ili zile serikali ambazo wana please, wanapendeza ili kuweza kuwapea mamilioni, wakiona zile picha wanawapea pesa, ndio waweze kujua kwamba taifa la Kenya liliweza kuchangia kwenye upanzi wa miti. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Je, wewe uliweza kuacha kazi yako ukaenda kupanda miti siku ya Jumatatu tarehe 13 Novemba mwaka 2023 katika holiday ambayo mliweza kupewa, holiday ambayo haikukuwa kwenye kalenda? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usije kuondoka bila ya kuweza kupiga subscription, manake subscription yako moja itakuwa imechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media.